Wa Embu muliniambia Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Pole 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 pole.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Watu wa Mlima Kenya kutoka kule Embu County wamekataa uongo za William Samoei Ruto katika hizi ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa ambazo anaziendeleza kule Mlima Kenya. William Samoei Ruto amekumbana na wakati mgumu kuwahutubia wananchi kutoka kule Embu County kwa sababu walikuwa wanamheko, walikuwa wanampigia makelele na chochote ambacho William Samoei Ruto alikuwa anakisema wale wananchi walikuwa wanamwambia ni uongo. Watazamaji, nataka tu niwapatie fursa muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa heckled na akalazimika kukatiza ile hotuba yake kule Embu County siku ya leo.
Stima. Watu wa Embu muliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole. Nimekuja hapa tuhakikishe ya kwamba watu wa Embu wamepata stima, na leo hapa tunaanzisha mradi wa kuunganisha stima kwa nyumba ya watu 6,500 tukitumia pesa ya serikali milioni 580. Embu hoye! Embu hoye! Na vile vile mimi nikiwa hapa tumekuja vile vile mambo ya soko, na mimi nataka kabla sijamaliza mambo ya stima niambie Waziri Opiyo Wandayi yuko hapa ya kwamba aongeze pesa ya watu wa Embu kwa milioni 400 ndio tufikishe watu wa Embu ambao watapatiwa stima wafike watu 12,000, ndio Embu hii tuondoe giza, tuwekee stima, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Embu hoye! Jambo la tatu, mimi nimekuja mambo ya soko hapa. Hii soko tumewajengea na tumewapatia milioni 900 na saa hizi inaendelea. Embu hoye! Si soko inaendelea kabisa. Na mimi sio soko hii peke yake tunajenga. Tunajenga soko ingine hapa Kangaru, tunajenga soko ingine Mbuvori, tumejenga soko ingine nimetoka kule Runyenjes. Tumekubaliana ya kwamba hapa Embu County tunajenga soko 7 mpya kwa manufaa ya wafanyabiashara wa hapa na wakulima wa hapa waweze kuendelea na biashara yao. Embu hoye! Jambo la nne, mimi nimefika hapa kwa sababu nyinyi watu wa Embu mliniambia ya kwamba hata ingawaje stadium yetu ilikamilika, bado kuna sehemu mnataka ikamilishwe, na tayari tumeweka kandarasi mpya ya milioni 41, na nimekubaliana na gavana wa Embu huyu Karinda ya kwamba tutajenga hiyo soko, hiyo stadium, tutaongeza ile equipment yote inatakikana pale, ndio tuendelee mbele kama watu wa Embu, mkiwa na stadium yenu inaendelea sawa sawa. Tumekubaliana Embu? Tumekubaliana Embu. Jambo ya tatu ambaye tumekubaliana na nyinyi, tulimaliza program ya maji hapa, lakini kuna last mile imebaki. Hiyo last mile iliyobaki sasa tumetafuta pesa kutoka Africa Development Bank, na huyu Karinda alikuja akaniambia Mnataka tuongeze pesa hapa Embu Town ndio tupate maji kufika kwa manyumba zaidi. Huyu Karinda mlimtuma ama hamkumtuma? Mlimtuma? Hebu nione wala wanasema tulimtuma Karenda. Very good. Jambo la nne, mimi nataka niwaeleze watu wa Embu. Tumekubaliana Embu? Tumekubaliana? Sisi tunataka tukubaliane ya kwamba tunatembea sambamba pamoja. Mbali na kujenga soko, mbali na kujenga kuweka stima, pia ni barabara zenu za hapa Embu Town na Embu Manyatta na Embu kule Runyenjes. Na leo asubuhi mimi nilianza na maji ya watu wa kule Mbeere. Pale tumeanzisha maji na tumeweka milioni 800 ya kuzungusha maji Mbeere mzima, na barabara hiyo inasonga ikisonga. Mbunge wa Mbeere Bwana Muriuki ambaye ni mtu wa bidii yuko hapa, alikuja kwangu na tukakubaliana ile matatizo ya maji ya Mbeere ya karibu miaka 50 serikali hii itatatua, kwa sababu tuko na mpango na tumeweka plan ya sawasawa, kwa sababu tunajua what we are doing. Tumekubaliana watu wa Embu? Embu hoye! Embu hoye! Hey, naona Embu kweli kumechacha. Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaulize, mbali na ile maji tumeanzisha kule, mbali na barabara zenu, mimi nimekubaliana na watu wa Mbeere ya kwamba ile barabara ya kutoka Kiritiri kwenda mpaka kule mpaka Masinga mpaka Mbeere, barabara ya kutoka Kiritiri mpaka Mbeere, hiyo barabara ya kutoka Kiritiri mpaka ifike Kiambere, hiyo barabara tayari tumeweka advertisement, tumeweka pesa, na mimi nataka nimshukuru mjumbe wa huko Bwana Muriuki kwa sababu anaifuatilia kwa taratibu ya sawasawa. Mimi nataka nimshukuru Karemba, huyo mjumbe muungwana.
Mtazamaji, hii ni aibu kubwa sana kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba umati mkubwa wa watu unaendelea kumkataa kule Mount Kenya katika hizi ziara zake za maendeleo ambazo anaendelea kuzifanya kule Embu County siku ya leo. Ingawaje kulikuwa na habari ya kwamba watu walikuwa wamelipwa wahudhurie mikutano za William Samoei Ruto, wamshangilie, wasimuheko, wafurahie kumuona, lakini kule Embu County, watazamaji wangu, ni kama mipango haikufanyika kikamilifu kuwaonga wananchi ili wahudhurie mikutano za William Samoei Ruto. Kile ambacho William Samoei Ruto amekumbana nacho kule Embu County siku ya leo ataishi kuhadithia, kwa sababu ground imemkataa. Amekuwa heckled, akapigiwa makelele, akazomewa, akaambiwa hatutaki, akaambiwa ni uongo, akaambiwa hapana, fake promises hatutaki hapa, hatutaki chochote ambacho unatuahidi kwa sababu tunajua ni uongo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.